Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja bana kwenye simu yako. Bana, mchezo namba 143 raundi ya 31 kwa mnyama Simba umeweza kukamilika pale Lindi. Unafahamu kwamba ni Namungo alikuwa akimkaribisha Simba Sport Club, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na mchezo umeweza kumalizika kwa bao 3-1, huku mnyama Simba akiweza kuondoka na alama tatu muhimu kabisa kwenye mchezo huo. Sasa mimi hapa nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa alama za juu kabisa. Kabla tujaenda kutizama msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nikukumbushe kwamba mchezo huo ulikuwa ni muhimu kwa mnyama Simba na alikuwa anahitaji alama tatu ili kuweza kusogea vyema kabisa. Unafahamu kwamba mnyama Simba ana vipolo ambavyo alikuwa hajacheza, huku Da Young African yeye akiwa na michezo yake tayari 29, huku mnyama Simba yeye alikuwa na michezo yake 26. Kwa hiyo umeona tofauti ya alama ama michezo mitatu ambayo alikuwa nayo mkononi. Pia wakati tunaendelea wakati mpira unaendelea, tumeweza kupokea taarifa, na ndio maana umeweza kuona kwamba nimepata na kigugumizi kwamba taarifa za kifo cha mke wa mchezaji wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mwamba wa Lusaka Clatous Chama ambaye ameweza kupata janga hilo la kuweza kuondokewa na mke wake. Kwa hiyo klabu ya Simba imeweza kutoa taarifa hizo kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa ya kuondokewa kwa Chama na kuondokewa na mke wake. Sasa twende tukatizame msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa alama juu 4. Hapa nazungumzia nafasi za 4 ambazo ni top 4. Huku nafasi ya 4 ikiendelea kushikiliwa na Biashara wa Mara kabisa, hawa akiwa na alama zao 45, huku nafasi ya tatu akishikilia Azam FC akiwa na alama zake 60, Da Young African akiwa na alama zake 61, huku mnyama Simba akiwa kileleni kabisa mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na alama zake 64. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa ni tofauti ya alama ngapi ambazo mnyama Simba anamzidi Da Young African, na akiwa anamzidi pia anazidiwa michezo na Yanga ambaye ana michezo 29, huku mnyama Simba akiwa na michezo 26. Kwa hiyo ni tofauti ya alama tatu tu ambazo zinamfanya Simba aendelee kubaki kileleni akiwa na michezo yake mitatu pia bado hajacheza. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unakionaje?